Habari wa Tanzania, nimekuja mbele zenu tena kuongea mustakabali wa Tanzania mpya. Tumemsikia mkuu wa majeshi. It's very unfortunately and it's very, I don't know what can I say. Kauli ya mkuu wa majeshi, anakuja mbele, kifua mbele, anazungumza very strongly. Tumekuta mkuu wa majeshi katumiwa message anasoma. Brother from another mother, General Afande Nkunda, bro, nilikutumia message na umeiona. Nilikwambia it will cost you brother. Nkunda, wewe ni Mkristo, whether unaamini au hauamini, nikwambie kitu kimoja, kuna majira na nyakati. Kuna majira na nyakati. Napenda sana nikupe story ndefu sana ili ujue. Nimetoka kazini, bahati mbaya sana sijatoa uniform. Na sikutegemea, lakini nimeona nikutumie message General Nkunda afande, kwa sababu you are general and I'm colonel. Mimi inaniuma mdogo wangu mmemshikilia na Nkunda, unajua DJS anajua, mkurugenzi wa usalama wa taifa, IGP anajua, na wale machawa wawili Muliro na huyu Mafwele wanajua. Mdogo wangu anaumwa, hamtaki kumpeleka hospitali, lakini trust me, with this movement I bought a ticket na kuja Tanzania. Sijawahi kufikiria kufanya kitu kibaya kwa sababu Jesus Christ amenibariki moyo wangu. Sijawahi kufikiria kufanya kitu kibaya. Ndio maana nilikutumia message General Nkunda, nikakwambia what you are supposed to do and what will cost you. Lakini brother, umeamua kuchagua uchaguzi wa upande wa kuzingua. Statement yako haijaponya mioyo ya wananchi. Wananchi wanatakiwa kuponywa mioyo. Brother, sio kwamba sikuheshimu. Kwenye hizi shughuli tunazozifanya za kushika mtutu na kuheshimu sana, lakini at the end of the day sisi ni binadamu na kushauri. Na katika ushauri wangu niliokupa, raia wa kawaida anaweza sielewe. Kwa mwanajeshi wa kawaida anaweza akaona huyu jamaa kama kakosa nidhamu, kwa sababu nilikwambia ujumbe huu naleta kwako kwa hatua na nini na utekelezaji. Haya ni maneno mawili tofauti sana kwa afisa na askari, lakini yote nilikupa. Lakini brother, anyway, I know more kuhusu wewe na pengine vyanzo vyako vimekuambia mimi ni nani. Lakini General Mkunda, bado unaona nafasi. You need to stand as a father of the family. Wewe ndio ulibakia. Ukiangalia IGP alitangaza amri ya kuto kutembea usiku na nini sijui nothing brother. Watu wana hasira kwenye mioyo, watu wamejeruhiwa kwenye mioyo. Sasa brother, this is last calling. Stand up as a man of the family. And this is the message from another brother, from another mother, a Colonel Augustino Polepole. Saizi na hudumu NATO. Sasa I don't know brother. Achana ujinga wao wapumbavu. Nchi imevurugwa, watu maskini. Hatuwezi kuwa maskini kila siku brother. We have everything. I know. Na ukitaka nizungumze kuhusu wewe nitazungumza. I don't care brother. Najua unajua wapi mdogo wangu anashikiliwa Humphrey. Na ninajua Humphrey hasikitiki huko aliko. Humphrey, I know since we shared the bed, we shared the food, we shared the moment. I know him. Hasikitiki. Mtamtesa ataumia, lakini hasikitiki. He already tell the truth. He already tell the tale. Kwa hivi Mkunda, kama wewe ni mnufaika, my brother, it's going to cost you big time. Last time I said it, it is going to cost you, but this time it is going to cost you big time. Na ukija ICC utatukuta. Sitaki yale mambo ya Kitanzania, unajua mimi nani, lakini brother, you have the chance. Na video ya leo nimeongea muda mrefu sana kwa Mkunda General Afande. Mimi nimeishi jeshini Tanzania. I know. I know. Brother, ukientertain wahuni it will cost you big time. Fanya mambo chapchapu, uchumi, jamii, mambo yaendelee, watu wasiendelee kufa brother. Wewe Mkristo, hizi damu zinakuhusu brother. Kuna mistari mingi sana Biblia natamani nikupe, nikushushie, lakini na imani brother umekwenda Sunday school, na imani brother umekwenda UKWATA, YCS, TYC, sijui vitu gani, sijui vitu gani huko YCS, sijui nini mapendo, sijui vitu gani umekwenda Kasveta, sijui nini umekwenda. Nina mistari mingi sana, nikichana hapa saizi hii video itakwenda dakika 10. Brother, kama ni fadhila unalipa fadhila, it will cost you big time. Na haikuwa kusudio langu kufanya video hii na uniform, lakini brother, you need to be brother. Cheers. Watanzania, toka nimetoka kazini sija kuvumilia, lakini nimeona nifanye video ya pili. Video hii naielekeza kwa ndugu Mombo. Mombo sijui Nombo sijui nini, huyu jamaa wa Tanga, mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS. Ndugu Mombo, wewe na Muliro na Mafwele mnajua Humphrey yuko wapi.
Niwaambie tu kwamba uongozi ni koti la kuazima. Leo wewe mkurugenzi wa usalama wa taifa, Mafwele Zonal Crime Officer, huyu mwingine huyu anajifanya Yesu, sijui ndo kanda maalumu, sijui vitu gani. Itafika siku mtaachia, mtarudi mtaani, you will be nothing. Na nyinyi mtahitaji suruhu ya wanasiasa. Sasa Humphrey anajaribu kuwatengenezea future yenu, alafu mmemshikilia, mnamtesa, mnampa extra drill. Mombo, trust me brother, you are nothing. You are nothing. You are nothing. I repeat, you are nothing, brother. Wambura, you are nothing, brother. You are nothing. Achana hawa wengine hawa kina sijui Muliro, sijui kina Mafwele. Brother, mnafaidika nini Humphrey akiteswa? Kwa sababu hizi posho mnazopata ni za mpito. Mna watoto nyinyi. Muliro, najua unaishi wapi, mkeo anafanya kazi gani, watoto wako wanasoma wapi, Mafwele najua, mpaka kule South Africa najua. Au unataka tulipe kisasi? Mombo, najua watoto wako wako wapi, wanafanya nini. Trust me, mkimdhuru Humphrey, bahati mbaya sana nimekuwa Mkristo na bahati nzuri nimekuwa mwanajeshi toka utoto wangu.